Una watoto, una mabinti, una vijana, treat them accordingly.
Watendee sawasawa
na unavyotamani kutendewa.
Kama upendi kula chakula kibaya,
usiwalishe chakula kibaya.
Maana
ukiwalisha chakula kibaya unakula chakula kizuri, unawaletea maumivu ndani.
na wanaona Weka chakula mezani, kama ni kibichi mle wote, kama ubwabwa ni bokoboko na wewe wakuone unakula.
So, na una chakula chake. Na watu wamedanganyana. Kipeana kicheni party mnadanganyana chakula cha baba lazima kiwe tofauti. Watoto wanakula miguu ya kuku, baba anakula paja la kuku. Wakuwe lini sasa hao watoto? Yaani watoto wanakula vichwa vya kuku, baba anakula manyama yote, kidali yeye, figo yeye, firigisi yeye, nini. Watoto ndio wako
na tumifupa to. Baba acha hiyo. Kula paja moja, watoto wale moja. Kula figo, watoto wale ini. Kula kidari na watoto wale. Kwa sababu
oh, baba ndiye achana na hiyo. Baba ni ametafuta kwa ajili ya watoto. By the way, hakutafuta kuwasaidia watoto, anatimiza wajibu wake kwa sababu naye alisaidiwa akafika hapo alipofika. Hizi makitu kitu mnafundishana hizi, lazima chakula cha baba.
Nachosha mioyo. Kama unajua atachelewa kufika, mwekee tu pembeni, lakini kiwe hicho hicho walichokula wengine, kwa sababu hata watoto hawa wana haki.
Tumesababisha, yani tumelea watoto kwa namna ambayo wamekuja kwa makatili.
Yaani baba, kuna namna umelea watoto mpaka mtoto anakuja kuoa tayari ni katili.
Mtoto alikuwa anajua mama huwa anapigwa makofi,
kwa hiyo na yeye akioa
kumpiga mkewe makofi
kawaida. Akioa alikuwaga anamuona baba anatukana mke wake, mama yake ameona ni hivyo. Sasa hivi na yeye akifungua kinywa kutukana,
unashika tumbo la uzazi.